Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Khalid Salim Mohamed amesema kikosi cha KMKM kilianzishwa kwa dhamira kubwa ya kuimarisha ulinzi na kupinga magendo yanayorudisha nyuma uchumi wa nchi. Ameyasema hayo wakati akizindua uvuvi wa Bahari Kuu eneo la KMKM Kibweni.
Kwa hiyo Afro Shirazi Party mara baada ya mapinduzi iliweka mkazo mkubwa sana katika kuimarisha ulinzi katika bahari. Na kwa wakati huo kikosi hichi kilikuwa kimeunganishwa na kikosi cha idara ya usalama. Kutokana na umuhimu huo wa usalama, lakini kutokana na umuhimu wa kulinda uchumi wetu dhidi ya magendo ya aina mbalimbali kwa wakati huo.
Aidha, amewataka wanaojihusisha na biashara za magendo waache mara moja na wanapaswa kujua kuwa kikosi cha KMKM kimejipanga kwa ajili ya kutokomeza biashara hiyo.
Kwa hivyo wale wanaocheza cheza huko baharini na magendo na kufanya vitendo viovu wajue kwamba jeshi au kikosi cha KMKM kimejipanga imara sana katika kulinda uchumi wa nchi hii.
Pia amekipongeza kikosi hicho kwa kushirikiana na sekta binafsi kwa kuwekeza katika masuala ya uvuvi, kwani maendeleo ya nchi kote duniani hupanda kwa kushirikiana na sekta hizo.
Uchumi wa nchi yoyote unajengwa zaidi na sekta binafsi. Taarifa nilizo nazo mie, nchi ya Malaysia kwa mfano, zaidi ya 90% ya investment unazoziona pale ni sekta binafsi. Serikali jukumu lake la msingi ni kuweka mazingira sasa ya kuruhusu sekta binafsi kuoperate katika uchumi, katika nchi na katika uchumi. Lakini investment kubwa inafanywa na sekta binafsi. KMKM imeonyesha njia, imeanza kushirikiana na sekta binafsi, ni public private partnership na sekta binafsi wengine. Badala ya kushughulika na biashara ya kununua na kuuza, sasa ni wakati muwafaka wa kushiriki katika uwekezaji kiuchumi.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Issa Mahfiz Haji amesema uwekezaji huu utakisaidia kikosi kupunguza utegemezi kwa serikali na mradi huu ni utekelezaji wa agizo la Rais Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi katika hatua za kukuza uchumi wa buluu na ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kikosi cha KMKM kupitia sheria namba 1 ya mwaka 2003 kina dhima kubwa ya usimamizi wa ulinzi wa mipaka bahari yetu, ulinzi wa rasilimali na mazingira ya bahari, udhibiti wa uhalifu wa makosa baharini, udhibiti wa magendo pamoja na uokozi wa wahanga wa ajali baharini. Kwa hivyo kitendo cha KMKM kuingia katika uvuvi wa bahari kuu sio tu itakuwa ni sehemu ya kuzalishaji na kukifanya kikosi kuweze kupunguza utegemezi kwa serikali, lakini ni sehemu ya kurahisisha utekelezaji wa majukumu ya KMKM yaliyoainishwa na sheria. Mradi huu wa uvuvi wa bahari kuu wa KMKM unazinduliwa leo ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye wakati wa kuapisha makamanda wakuu wa idara maalum za SMZ aliwataka idara maalum za SMZ pamoja na kutekeleza majukumu yao, lakini pia wafanye kazi za kuzalisha ili kupunguza mzigo serikali.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, na huu ndio uzinduzi wa uvuvi wa Bahari Kuu hapa KMKM Kibweni, na mzinduaji wa uvuvi huu leo hii alikuwa ni Mheshimiwa Khalid Salim Mohamed, na tayari kuna boti moja ambayo wameshaizindua kwa ajili ya uvuvi wa bahari na ili kukuza uchumi wa bluu. Langu jina ni Nuru Mangi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata habari zote zinazozidi kutufikia hapa mikononi mwetu. Asante.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu AlfatahTV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.